Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Mchungaji Kristosila Petro Kalata kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika ule wa Mbezi Beach. Nilete habari katika kipindi hiki cha Majilio, kwa Kiingereza wanasema Advent. Na wakati huu tukielekea katika sikukuu ya Christmas. Kabla ya kuanza, tuombe. Mungu wetu Baba wa rehema, tunalihimidi na kulitukuza jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya wakati huu wa Majilio, yaani Advent, wakati ambapo Wakristo wanajitayarisha kukumbuka kurudi kwako Bwana Yesu, pia wakikumbuka ukombozi wao kwa kuwatoa katika utumwa wa dhambi. Asante kwa ajili ya mtazamaji yule ambaye anaupata ujumbe huu katika njia mbalimbali. Ninakusihi Mungu, kwa neema yako ujumbe huu ukapate kumfikia na ukombozi huu ukafike kwake, ili akujue wewe Mungu kwamba ni wewe peke yako, wewe ambaye utauokoa ulimwengu huu. Ni kwa Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Kwa Wakristo wengi, ufahamu hasa kuhusu kipindi hiki cha Majilio kinachokuwepo kila mwaka, wamekosa maelezo ya kutosha kujua nini hasa maana ya Majilio. Pamoja pia kwamba wengi wanasherehekea Christmas, lakini imeonekana wengi hawafahamu kwa nini wanasherehekea Christmas na pia kwa nini kuna kipindi hiki cha Majilio. Upo mkanganyiko kidogo nini hasa maana ya majira haya ya Majilio. Wengi wetu tumesema au tunasema majira haya ya Majilio hasa yanalenga matarajio ya kungojea au kutazamia kuzaliwa kwake Yesu Kristo na kuelekea majira ya Christmas. Nikuletee maelezo zaidi yale ambayo hukuyajua kuhusu Majilio au kwa jina lililozoeleka Advent. Neno hili Advent ambalo kwa Kiswahili ni Majilio limetokana na neno la Kilatini likisema Adventus. Adventus likiwa na maana anayekuja, na kwa Kiingereza hili neno wamesema coming, anayekuja, na pia ni tafsiri ya neno la Kiyunani parousia. Wasomi wanaamini kuwa katika karne ya 4 na ya 5 pale Spain na sehemu kadhaa, Majilio ilikuwa ni wakati wa matayarisho ya ubatizo wa Wakristo wapya, na hasa kipindi baada ya kupita Christmas, kile kipindi cha Januari. Na wakati ule Wakristo wengi wanaita ni kipindi au wanaita sikukuu ya Epifania. Hii wanasema ni sikukuu ya Mamajusi. Ukisoma Mathayo mlango ule wa pili mstari ule wa kwanza, pale utakutana na maneno haya: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuwapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshuhudia. Kwa hiyo unaona hapa kwamba mamajusi, watu ambao wanaongozwa au ni wataalamu wa nyota kutoka mashariki, naweza kusema mashariki ya mbali. Hawa watu utaalamu huo umewaonyesha kwamba ishara hii ya nyota Inaonyesha kwamba kuna mfalme, kuna mtu ambaye si wa kawaida amezaliwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kusherehekea Mungu kufanyika mwana ambako kulishuhudiwa na mamajusi kwa mtoto Yesu Kristo, na pia muujiza mwingine huu au tendo hili la Yesu Kristo kubatizwa katika mto Yordan, na ambapo tunaona siku ya pili yake anamuona Yesu. Huyu ni Yohana. Siku ya pili anamuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Unaweza kuangalia mstari huu, ni kutoka Yohana wa kwanza mstari ule wa 29. Tunaona muujiza mwingine tena. Muujiza huu ni wa kwanza ambao ameufanya Bwana Yesu pale Kana ya Galilaya, na ilikuwa ni siku ya tatu, palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Na Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hii unasoma katika Yohana mlango ule wa kwanza, Yohana mlango ule wa pili mstari wa kwanza. Na ni wakati wa kipindi hiki au majira haya tunaona kwamba matayarisho ya ule ujio tunaosema wa sikukuu hii ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, kuna siku zipatazo 40 zinatumika katika kumwandaa mwanadamu katika njia ya toba na katika njia ya kuungama makosa ambayo ameyafanya, pia katika njia ya sala na dua, na pia ikiwezekana hata kufunga. Na haya yote ni maandalizi ya kusherehekea Christmas, kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Nataka nikufahamishe kwamba tunapoazimisha maajilio, maana yake maandalizi. Haina maana kwamba Yesu Kristo ndio anazaliwa, kwa sababu Yesu Kristo alikuwepo tangu uumbaji. Kwa sababu yeye ni nafsi ya Mungu, katika uumbaji ilikuwepo. Kwa hiyo twende taratibu kuyafahamu maandiko yana maana gani. Nataka nikwambie neno kwamba muunganiko wa maajilio na sikukuu ya Christmas ni vitu ambavyo havikuanza leo, ni vitu ambavyo vimekuwa hadi ile karne ya 6. Kwa hali yoyote ile ambayo unaweza kuwa na ufahamu wako, Wakristo hasa wale Warumi kote duniani walishikamanishwa na maajilio na kuja kwake Yesu Kristo. Lakini ufahamu kitu kimoja ni kwamba akilini mwao kuja kwake Yesu Kristo, akilini mwao walikuwa na maana sio ule ujio wa kwanza wa kuzaliwa Yesu Kristo katika holi la ng'ombe pale Bethlehem, bali kuja kwake mara ya pili mawinguni kama mfalme na hakimu atakayeuhukumu ulimwengu. Kwa hiyo ilikuwa hadi kipindi cha enzi ya kati, Kiingereza anasema Middle Age, majira ya maajilio yalipoweza kuelezeka au kufafanuliwa vizuri, na maajilio haya yakawa yanaanzishwa au kuhusishwa na ujio wa kwanza wa Yesu Kristo na Christmas. Sasa tunaposema maajilio ambayo leo yanaazimishwa katika kanisa lake Yesu Kristo, na pia ninaposema kuhusu kanisa lake Yesu Kristo, ndugu yangu, ninapenda ufahamu kuna tofauti kati ya madhehebu na kanisa. Kanisa lake Yesu Kristo ni moja, lakini kuna madhehebu mbalimbali. Madhehebu ni mengi, yametapakaa kote duniani.
Lakini katika madhehebu haya lipo kanisa la Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati huu tulionao, Majilio katika maandalizi yake huchukua takriban majuma 4, yaani Jumapili 4 kuelekea Christmas. Na wakati wa karne zile za mwanzo mwanzo, kama nilivyosema, karne zile za 4, 5 na kufika ya 6, kanisa, mwaka wa kanisa ulianza na siku 12 kusherehekea kipindi cha Christmas, kipindi ambacho kinadumu kutoka majira ya Christmas hadi kipindi cha Epifania kuelekea mwezi Januari, hasa tarehe 6. Huu ulikuwa ni utamaduni au mapokeo kulingana na kalenda, maana siku zinapishana. Majilio huanza Jumapili na kuangukia kati ya mwezi Novemba kwenye tarehe 27 na mwezi Desemba tarehe 3, na hii inakuwa kila mwaka. Kwa hiyo maajilio ya mwaka huu 2018 yanaanzia Jumapili Desemba 2 na kuishia Jumatatu Desemba 24. Advent au kwa Kiswahili maajilio inawakilisha dhana kwa ishara ya hali halisi ya kanisa leo. Wengi wetu tunasema hizi ni siku za mwisho, na ni kweli ni siku za mwisho kwa sababu ishara mbalimbali zinaonekana katika matendo yanayofanyika katika ulimwengu. Ulimwengu sio kwamba tu umejaa matendo ambayo yanapingana na mwongozo wa Mungu, lakini pia yamepoteza hata ule utu wa mwanadamu. Watu wanaishi kama wanyama, na Mungu mwenyewe anasema katika Matendo ya Mitume mlango ule wa 2 mstari wa 17, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawagawia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Hayo ndiyo ambayo Mungu mwenyewe aliyatabiri. Sasa wakati huu tulionao na matendo haya yanayofanyika, wakati huu ambapo Wakristo hata na watu wengine wanajiunga katika kipindi hiki, wakati huu ambao watu wa Mungu wakingoja kuja kwake Yesu Kristo katika utukufu wake. Na ndio maana kalenda nyingi hasa ile ya Kiluteri inaonyesha kichwa kinachosema Yesu Kristo analijia kanisa lake. Na kuja kwake Yesu Kristo katika utukufu inafanana sana na hali iliyowapata wana wa Israeli wakati ule wa Agano la Kale. Wakati ule wana wa Israeli walipokuwa kifungoni, wakingoja na kuwa na matumaini makubwa, wakiwa katika kuomba na kufunga, wakimsubiri Mesaya. Na kuna wengine wanasema hadi sasa wanasema hawajamuona Mesaya. Lakini wakati ule wa Agano la Kale Waisraeli walipokuwa kifungoni walikuwa wanamsubiri Mesaya. Na Israeli kama taifa ambalo Mungu amelichagua, walikuwa wakimwangalia Mungu na matendo makubwa ambayo amewafanyia, kuwatoa utumwani kule Misri, kuwatoa utumwani kule Babeli. Ni wakati huu tena sasa, na ni katika msingi huu wanamuita tena kuwaokoa. Ni katika hali kama hiyo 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 ambayo iliwapata Waisraeli wakiwa kifungoni, Sasa ni hali kama hiyo, kanisa wakati huu wa Majilio tunasema Bwana analijia kanisa lake. Ni katika nuru hii nyimbo zinaimbwa makanisani, uje Bwana, uje Emanueli. Hakika nyimbo hizi zinawakilisha uhalisia wa kipindi hiki. Nataka nikwambie kwamba leo watu wengi wako katika vifungo, wako katika vifungo vya adui, wako katika laana. Wengine wanatenda matendo yanayomchukiza Mungu wakati huu tulionao, na wengine wamefikia hatua hata ya kutokwenda kumwabudu Mungu wa kweli. Mpendwa, hebu ulione hili. Ni hakika unaweza ukasema kwamba hata wale watu wa kale walisema kwamba tunamgoja Bwana. Mbona hadi leo sentensi ni hiyo hiyo, tunamgoja Bwana? Yesu Kristo analijia kanisa lake. Kanisa kama ambavyo wana wa Israeli walipokuwa katika utumwa walimgoja Mesaya, hata sasa kanisa linamgoja Bwana ili aje alichukue. Ndugu yangu, naomba nisisitize kwamba kipindi hiki cha Majilio ni kipindi cha kujiweka katika toba, kutubu. Ni bahati nzuri kwamba Mungu anamruhusu mwanadamu aliyeasi kurudi kwake Mungu, na Mungu anampokea. Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo mwingi, Mungu amejaa neema, na ndiyo maana unapoenda kwake anakupokea. Kwa uasi ambao mwanadamu ameufanya, kwa uasi ambao mwanadamu anaendelea kuufanya, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu aliyejawa na neema anaendelea kumshika huyu mwanadamu. Kwa hiyo ni katika kipindi hiki sasa tunachosema kwamba Bwana anakuja, Bwana analijia kanisa lake. Tuombe. Mungu wetu Baba wa rehema, tunakushukuru kwa sababu unakuja kulichukua kanisa lako. Asante kwa ajili ya ujumbe huu wa neno la Mungu. Ni mimi Mchungaji Kristo Sila Petro Kalata kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika ule wa Mbezi Beach. Amen.